Na mtazamaji wa J19 TV, tupo katika dimba la Jamhuri hapa jijini Dodoma, na mbele yako tuko na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dodoma, Dorefa. Atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake, lakini kubwa zaidi lililotuleta pia ni kuhusiana na mashindano ya Under 17 Dorefa Competition. Mwenyekiti, tuambie kwanza majina yako na lakini tuambie nini ambacho umekiona kwenye soka la Dodoma mpaka umeamua kuleta mashindano haya ya Under 17.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Mohamed Aden, mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Dodoma. Haya mashindano ya under 17, mashindano ya vijana, nilikuwa katika malengo yangu wakati nagombea mwenyekiti kwamba Dodoma tuna vipaji. Je, vipaji unavipataje? Jukwaa la vipaji au platform unaipata wapi? Timu zetu, kuna timu nyingi, kuna timu za ligi kuu, timu za daraja la kwanza, daraja la pili, timu ligi za mikoa. Nadhani wewe ni mzoefu ligi za mikoa mpaka watu wanachukua nani wachezaji mikoa mingine. Hatukatai wageni wanaleta maendeleo, basi asilimia karibia 70 basi tuwe watu wa mkoa wa Dodoma. Ndio maana nikaweka program ya under 17 na mashindano haya yanachezwa kwa mkoa mzima. Kila wilaya inacheza. Nadhani hapo naona wilaya ya Dodoma mjini ndio mashindano yanaendelea. Umeona kuna Chemba na Kondoa anacheza kesho, na Mpwapwa na Kongwa anacheza wiki ijayo. Bai na Chamwino wiki ijayo. Kwa hiyo pia ni katika kusambaza mpira, kwa sababu kusambaza mpira katika mkoa wa Dodoma, mpira wa nani wa vijana under 17, pia itakuja under 20 na ligi ya mkoa pia itakwenda wilaya zote za mkoa wa Dodoma.
Baada ya misimu kadha wa kadha kukosekana mashindano haya, umeamua kurejesha kile ambacho unaamini kitakwenda kusaidia timu za Dodoma, hasa timu zinazoshiriki ligi ya mkoa. Mwaka huu umejipangaje kuelekea ligi ya mkoa, kwa sababu tumeona muda mrefu ligi ikichezwa kwa muda mfupi. Sasa nini matarajio yako au maadhimio yako kuelekea ligi ya mkoa?
Kweli changamoto kubwa ligi ya mkoa wa Dodoma ni katika kwa muda mfupi. Kwa muda mfupi na maandalizi kama yanakuwa ya zima moto. Lakini kwa sababu mimi ni mtoto, ni mkazi wa mkoa wa Dodoma, mtoto wa mkoa wa Dodoma, matatizo ya Dodoma nayafahamu. Ndio maana baada ya kupata kuchaguliwa tulikuwa na muda mdogo sana kupeka bingwa. Niliwaahidi kwamba itakuwa ni ligi ya kwanza na ya mwisho kuwa ligi fupi, ligi kama ya zimamoto. Lakini ligi ya safari nadhani tayari vilabu, yani utaratibu kamati ya mashindano inaweza kukutana na vilabu ili utoaji wa fomu uanze mapema mwezi wa 6. Mwezi wa 7 utaratibu wote utakuwa ushakamilika, watu wameshalipa kulipa, watakiwa walipe benki, sio kulipa mkononi, watalipa benki. Kamati ya mashindano itaendelea na utaratibu wake na itatoa ratiba mwezi wa 7, mwezi wa 8 tunaanza ligi.
Okay.
Ndio.
Na tukirudi sasa kwenye Under 17, wilaya ya Dodoma mjini ina jumla ya timu ngapi ambazo zitashiriki mashindano haya ya Under 17?
Wilaya Dodoma mjini wana timu ziko zinafika 12. Timu za under 17 zinafika 12. Alafu mashindano yetu jua hayana mdhamini. Kwa hiyo ndo kwanza tunaanza kwa nguvu zetu wenyewe. Wilayani kwa wilaya tofauti na Dodoma mjini, wilaya nyingine za timu moja moja. Kwa hiyo tunachokifanya, kila wilaya imetafuta kombaini. Kombaini watacheza kwa kanda, watacheza mechi za mtoano, mechi moja ugenini na moja nyumbani. Bingwa atakayopatikana ndo atakuja kwenye fainali. Lakini pia kule ambako wanacheza vijana, wanacheza wilayani, kuna walimu ambao pia wanachagua vijana ambao wenye vipaji. Ili baadaye tuje tutengeneze timu ya mkoa ambayo iko strong kidogo.
Sawa. Mwenyekiti, sawa, mashindano tumeyaona na yameanza. Sasa ili watu wapate faraja ama mdhamini aseme na kwenda kutia mkono kwenye ligi ile pale, nini ambacho umekiandaa kwa ajili ya bingwa ama mshindi wa mashindano haya ya Under 17?
Sawa. Jambo si kama chama cha mpira cha mkoa wa Dodoma Dorefa kwamba bingwa tutampatia jezi na mpira mmoja na mshindi wa pili tutampatia jezi. Ndio tulichoanza nacho kama chama cha mpira.
Okay, sasa mwenyekiti, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya mpira wetu wa Kiafrika kwamba kukidhi vigezo vile vya umri. Nyinyi mmezingatia nini kama Dorefa?
Asilimia sisi bahati nzuri mashindano tuliangalia muda wa mashindano ya UMITASHUMTA ambao ndio umri sahihi wa vijana ambao wanacheza UMITASHUMTA wa miaka 17. Ndio maana tumeanzisha mashindano katika kipindi hichi ambacho wazee tunawatumia ni UMITASHUMTA. Kwa sababu bado pia tutafanya kazi na serikali. Tuliongea na maafisa michezo wakatupa ratiba yao, ndio maana umeona under 17 tumeanza muda huu.
Tukasema tukianza muda mwingine tungekosa hawa vijana. Kwa hiyo tumeanza mashindano UMITASHUMTA, kombaini yao ndo hata wilaya, nadhani hata unaona hata Mpwapwa wanaanza wiki ijayo na Kongo, kwa sababu wachezaji wao wote wako kwenye timu za UMITASHUMTA. Kwa hiyo baada ya kumaliza UMITASHUMTA tutapata nafasi ya wao kucheza wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tumetumia mashindano ya UMITASHUMTA kwa msaada. Nashukuru sana maafisa michezo wa wilaya, nimeshirikiana nao, wamenipa ratiba hiyo, ndio maana tumeanza kucheza under 17.
Sawa. Bwana, tukushukuru sana, tumekuwa na kipindi kizuri na wakati mzuri na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa Mheshimiwa Mohamed Adeni akitupa full ratiba na kila kitu kuhusiana na ligi ya vijana wa under 17. Kama unavyotazama kwenye pichi ni mechi kati ya Makole Academy under 17 dhidi ya Nkulabi under 17. Matokeo mpaka dakika hii niliyoyapata ni kwamba Makole wanaongoza kwa mabao 2-0. Endelea kuwa pamoja nasi J19, lakini kubwa zaidi baada ya hapa Jamhuri tutakuwa live kupitia viwanja mbalimbali au mitaa mbalimbali kukuletea update za mashabiki nini wanakizungumza kuelekea mchezo kati ya Simba dhidi ya Kaizer Chiefs ni pale jioni hii leo. Basi endelea kuwa pamoja karibu na sisi katika kupitia chaneli yetu ya J19 TV, na usiache kusubscribe kwa sababu wewe ni wa thamani kwetu.